Nature ya mpira wanaocheza, wameanza kwenye sodo na nafahamu sheria za sodo, manake sidhani kama huwa wanatumia viatu, ninavyofahamu mimi huwa wanacheza peku. Sasa yani mpaka hapo nimeshachukua weakness ya mpinzani wangu, kwa hiyo vitawasumbua.
Kwa nataka kutuambia viatu vitawasumbua.
Hiyo ni challenge ya kwanza, unafahamu yani hivyo yani.
Watatujibu baadaye. Mmejiandaje kuhusiana na mashabiki? Maana shabiki ni mchezaji wa 12 uwanjani. Ninyi kama TEKU mmejiandaje?
Kwa upande wa sisi kama TEKU tumejiandaa vizuri sana, na kama ilivyo ada tangu siku ya kwanza tulivyotoa taarifa kwamba sisi Teofilo Kisanji University tutakwenda kushiriki Dream Inter College. Mashabiki wote wana morali kubwa sana, na nipende tu kuambia kwamba mashabiki zetu kadhaa waliweza kuongozana na sisi kwa ajili ya kutupatia ulinzi, maana Kinyenga FC sio watu wa kuaminika. Kwa waliweza kupatia ulinzi mpaka tunafika hapa Dream FM Radio, tumepata ulinzi uliotosha na mashabiki wana vibe la kutosha. Mpaka sasa tumeacha uwanjani pale wakiwa wanahamasisha wachezaji kwenye masuala ya mazoezi. Kwa hiyo tuko vizuri sana, na kama ilivyo kitovu cha burudani tutakwenda kuburudisha wana jiji la Mbeya wote ambao watafika pale uwanja wa TIA na Kinyenga watakwenda kushangaa kumbe this is TEKU.
Asante sana. Kwa kumalizia malizia, Kinyenga FC ninyi kwenu tunataka kujua pia mpangilio wenu na mmejiandaaje kuhusiana na mashabiki. TEKU yawezekana wanajivunia namba kubwa walionayo ya wanafunzi wa vyuo na kitu kama hicho. Ninyi mmejiandaaje? Lakini baadaye mtatuambia, mtuthibitishie kama viatu huwa haviwasumbui kuchezea mpira.
Kwanza tunashukuru sana, tunawashukuru sana Dream kwa sababu mmejua kabisa kwamba sisi kama Kinyenga FC tulishakuwa mabingwa wa sodo na mmetambua umuhimu wetu katika hilo. Tunawapongeza sana na tunawashukuru sana. Sisi kama Kinyenga FC tunakuja uwanjani, hatumuogopi TEKU, tunajua ni chuo, tunamuheshimu sana, lakini tunakuja kucheza mpira. Kauli yetu mbiu sisi tunasema mpira utatambaa. Sisi hatutaongea sana, ila tunatimiza uwanjani kwamba kilichotuleta ni hiki, na mashabiki wetu wanalitambua hilo, ndio maana wametutuma sisi na kutuagiza kwamba nendeni mkazungumze vitu vya mpira, msiende kuzungumza vitu vya kusema kucheza peku, Aucho, sijui nani. Hapana, Aucho ni Aucho, Kibo ni Kibo, ndio mpira unavyokuwa. Hata siku moja huwezi kufanya Msuva awe Samatta. Kauli yetu mbiu Kinyenga ni mpira utatambaa na ushindi ni lazima.
TEKU, neno lenu la mwisho kabla Kinyenga FC pia hawajahitimisha kwa neno la mwisho.
Kwa upande wetu sisi kama TEKU, labda ningependa kumrekebisha tu blaza kama alivyozungumza kwamba huwezi kuwafananisha. Unajua unapotaka kufanikiwa lazima ujifunze kwa mtu aliyefanikiwa, si ndio hivyo? Kwamba sisi tumejaribu kufananisha wachezaji wetu na sifa walizonazo kwa wachezaji ambao wanafanya vizuri. Hivyo manake dalili yetu na tamaa yetu ni kuweza kufika na kufanya vizuri kama ambavyo wanafanya au waliowataja msemaji wangu hapa. Na sisi neno letu tu la mwisho ni kwamba natoa tu tena rai kwamba kwa Kinyenga FC kama wanaweza Jumapili wasiweze kufika tu, kwa sababu kitu wanachokwenda kukutana nacho ni kitu kibaya sana, kitu ambacho kitakuwa fedhehesha sana, maybe inaweza ikawa ndio mwisho wao wa uhusiano kwenye kucheza masuala au kuhudhuria kwenye masuala ya mipira hii, ikiwemo kama gozi. Kama wenyewe wamezoea Kinyenga, nadhani wakaendelee kuboresha viwanja vya Kinyenga ili waendelee kucheza huko, kwa sababu wanakuja kukutana na moto ambao ulishawaka.
Asante.
Kinyenga, msio na hofu na Kinyenga kwa sababu sisi kata imetutuma tuje tufanye kitu, tutakuja tutaonesha mpira kama wenzetu walivyosema, tusije uwanjani, ila si uwanjani tutafika kama kawaida. Na swala la kusema sijui kucheza peku, hapana. Sisi ni wazoefu wa kuvaa viatu kwa sababu mpira tumecheza muda mrefu kuliko hata wao, tujaanza leo. Kwa hiyo kama mnavyojua, sisi tuna uwanja mkubwa pale James, tunapasha pale James, hatutumii peku, tunatumia viatu pale. Kwa hiyo pia ni wapongeze waandaaji wa mashindano kwa kufanya kitu kikubwa kama hichi, kufanya Mbeya iwe kubwa. Wanatanua wigo kwa wachezaji ili waonekane sehemu mbalimbali. Kwa hiyo yangu mimi ndo hayo.
Asante, shukurani sana. Sisi tunawatakia kila laheri, tukutane kipute kitakapofanyika.
Ya, neno langu mimi ni washukuru sana kwa kutambua chuo kikuu cha Teofilo Kisanji. Nadhani chuo kizima kinawasikiliza na kinatoa shukrani za dhati kabisa kwa kuweza kututambua, lakini pia tunasema kwamba Dream Inter College 2022 tunabutua.
Tunabutua.